Ina maana nani anaweza kunilipia kodi tena ya mwaka mzima?
Usijali, ni vitu vya kawaida sana kwangu.
Ni wewe tena? Kumbe huyu ndo amenilipia kodi. Da!
Mimi ndiye niliyelipa kodi. Ni jambo la kawaida na vingi sana nitavifanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo nachokifikiria anakisikia. Mbona mageni haya? Huyu nani huyu?
Hapana, nafsi mbili zinazorandana lazima nafsi moja ijue nini mwenzie anataka ama anafikiria.
Oh. Basi sina budi kusema asante kwa yote. Nashukuru sana. Ubarikiwe zaidi.
Usijali, nina vingi vya kufanya juu yako.
Nashindwa kuzungumza kwa kweli, maana umenifanyia hisani kubwa sana. Mungu ndo atakulipa.
Karibu ndani.
Yaani wewe ndo unikaribishe mimi? Hapana bwana, mimi ndo natakiwa nikukaribishe wewe. Karibu ndani.
Hapana, wewe leo ndio mgeni hapa. Choma ndani.
Wow. Nimeipenda hiyo.
Masai, Masai, vipi?
Naam. Safi dadangu.
Mbona umekaa kinyonge hivyo?
Ah, ndio hivyo dadangu.
Haya, ngoja kwanza nikae. Masai, shida ni nini?
Da. Yaani acha tu dadangu. Yaani tangu siku ile bosi alikuja, nashangaa tu ananiambia chukua kilicho cha kwako huko uondoke, mimi sikutaki. Sasa hivi sijui nifanyaje, kwa sababu sina pesa, sina kazi, hata sijui naanzia wapi namalizia wapi, sina chochote, sina kianzio ya kusema hiki atanisogeza kidogo. Umeona?
Pole lakini Masai, lakini haya yote ni majaribu, na nahisi yale maombi yalifanya kazi, umeona.
Nashukuru. Ndio,
Lakini unavyomtumainia Mungu lazima vita kwanza vinyanyuke.
ndio,
Pengine ni majaribu Mungu anakupa kwamba akuone wewe umesimama upande gani, umeona.
kweli, ni kweli,
Lakini haya majaribu unayoona usiogope, umeona. Pengine Mungu kakutoa hapa, anaweza akakupeleka sehemu nyingine ambaye ni nzuri, umeona.
ndio, kweli,
Lakini katika maisha lazima umwamini Mungu kwanza.
kweli dadangu.
Hata haya majaribu unayopitia, muamini kwanza Mungu. Mungu yupo na umwamini kwa kila dakika na kila saa, na uombe. Hivi nilivyotoka hapa, unamuomba kweli Mungu?
Asubuhi naomba, muda wote naomba, asubuhi, usiku nikilala naomba Mungu hivyo.
Ulishaenda kanisani tangia muda ule natoka?
Kuhusu swala la kanisani dada yangu, sijapata muda.
Yaani muda wote niko kazini, muda wote kazini. Umeona? Yaani muda wote na asubuhi, jioni, usiku kazini. Sijapata muda kabisa kwenda kanisani dadangu.
Pole Masai.
Nashukuru.
Lakini hayo yote mkabidhi Mungu. Najua haya unayopitia ina mwisho wake, na kuna mwanzo wake na mwisho wake. Hiki ni chanzo, lakini kuna mwisho wake wa chanzo hiki. Sasa ninachokuambia nikutie moyo kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, yaani niseme kama rafiki yangu wa dhati, nikwambie ukweli. Naomba vumilia, mkabidhi Mungu na utapata kazi zaidi ya hii ambayo unafanya. Pengine Mungu amekutoa hapa na makusudi na wewe. Naomba usikate tamaa. Sawa?
Amina dada.
Haya. Nakutakia kazi njema, mimi ngoja niende, maana kuna sehemu nilikuwa naenda huko.
Amina. Amina dadangu.
Haya, asante.
Haya.
Mdogo wangu, yaani nimezunguka. Nilienda mjini, ujue manguo nilionayo haya yananibana sana, nikasema tu niende huko mjini kanunue hata nguo nije nivae la kushindia. Kii cha ajabu. Nalifikisha humo ndani navaa, ndugu yangu alinitosha. Nikaona unajua mjini ukigawa na nguo za sasa hivi wanajua kwamba unawanga. Nikasema nina mdogo wangu ana kimwili mwili kidogo, nimgawie tu avae hata kama ni kibaya.
Kabisa.
Si unajua tena? Chukua tu ukavae hata kama ni kibaya uvae hivyo hivyo. Ila hiyo nguo nilikuwa naipenda ujue. Hasa wale wako uende ukaigawe na wewe. Nikupe na wewe ukagawe. Nikasema sana ubaili ulionao, nikasema nikikwambia unirudishie hiyo nguo, hela ya nguo hiyo hutaweza mdogo wangu.
Komi bai.
Ah, we mbaili sana, si unaonekana?
We naye ulivyo mbaili ndo kanunue nguo ya ghali. Huu mtumba huu unaonekana kabisa.
Unaona sasa shukurani ya punde matake. Yaani mtu unampaga zawadi anaanza kuizaa mdogo wangu na wewe.
Hizo unanichanganya unavyoniambia ya ghali.
Si unaona mpaka nimeenda nikakuwekea ua, wewe uoni?
Eh.
Ushamba gani wewe unasema mtumba mtumba uweze kupata kitambaa hichi cha 25,000? Wewe naye.
Ah ah. Yote kwa yote asante kwa zawadi.
Ah, sitakuwa nakuletea bwana, unadharau. Ah. Alafu dada yako unaanza kumwambia sijui nguo ya shilingi ngapi?
Uoni? Mpaka unatoka huko kupu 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 unakuja kuvamiana kama hivi jamani, nataka tuvunjane mabega kisa nini? Njia yote kubwa mpaka unifuatie huku jamani. Ila nikikuangalia juu mpaka chini na kuona kabisa wewe mzima wa macho. Ila umenifanyia makusudi. Mbona mnatafuta shari za mchana mchana jamani? Eh? So unanitazama. Pua kama Msomalia alofilisika. Yaani mimi natoka zangu huko na nimeshavurugwa zangu unakuja nao unanipamia pamia. Ili mradi tu nitafutie makosa au nitafutie sababu tuanze kugombana saizi mchana. Au unaona kama mimi nakutaka? Macho yamekutoka nafikiri kama umepata fumanizi la mchana. Sasa mimi na wewe baba ungekuangalia juu mpaka chini. Wewe baba kama mimi naupeleka wapi? Mtu natoka huko zangu nijui nimeamkaje, nimelalaje au nimekaaje. Unakuja kulupu unanipiga kikumba. Haya nikasema sasa ndo nimekuja kishari. Kaka usinitafute. Usinitafute kabisa, sitaki shari saizi mchana kweupe. Sitaki matatizo na wewe.
Lakini dada, sisi wote hapa tumepamiana bahati mbaya tu, sio kwamba makusudi. Alafu hata wewe mwenyewe umenipamia mimi, umeniumiza, lakini sikutaka kupaniki kama ulivyopaniki wewe. Sisi tunapaswa tusameane, na sisi kila mtu hapa kachanganyikiwa kivyake. Kila mtu anayetembea barabarani kapagawa jinsi anavyojua yeye. Sisi wote tumechanganyikiwa. Kwa hiyo tumepamiana bahati mbaya, tusameane. Au mwingine dadangu, unatoa tantalila zumari kibao, unatoa vitu ambavyo hata vizungumziki dadangu. Alafu sio vizuri. Hapo nataka kuja Zanzibar wakati huu mtaa wa Oysterbay. Huku tunaonana na kuku tu, makelele ya nini tunapiga kelele katika nyumba za watu? Mimi nilikuwa naomba tu nisamehe aishe basi. Lakini kelele kibao dadangu, unaimba. Au mnani wewe?
Yaani umenikuta leo siko sawa, lakini na kuheshimu. Umeona mpaka nimeongea bila kukusogelea baba na kuheshimu, lakini moto wangu hauwezi wowote. Kuchanganyikiwa kwako usifanye na wenzio ndio akachanganyikiwa bwana. Kaka vipi bwana? Ah, mshamba wewe.
Alafu watu wengine unajua wanazingua kweli. Sasa wewe mwenyewe hujioni rangi yako, mimi ningeona vipi hiyo rangi yako? Mimi nilikuwa najua dela limeanikwa tu, kumbe mtu anatembea. Ni Arusha ni fulimbi kibao.
Sio mimi, ni vishawishi tu. Nisamehe rafiki yangu, naomba nisamehe, usinifanye kitu kibaya, nakuomba.
Hivi ule utu wako uko wapi? Zile ahadi za urafiki wa kweli ulizoniweka juu yangu uko wapi? Umeweza kuutoa utu wako kwa ajili ya pesa? Pesa zinaweza zikauza utu wako, si ndio? Mbona huna hata chembe ya ubinadamu? Wapi ambapo nilikukosea? Na kama nilikosa, kwa nini usiniambie? Kwa nini usinielekeze kuwa nimekosea? Ungenijuza tu. Hata samahani ningeomba kama ninavyofanyaga. Lakini ukaamua kunitenda vibaya Zai. Zai, mkaamua kuweka kikundi chenu kunitenda vibaya. Sikiliza nikwambie, sikuhitaji kufanya kitu chochote kile juu yako zaidi ya kuendeleza urafiki ambao tuliweka mimi na wewe, zaidi ya kuendeleza ahadi ambazo tulizipanga mimi na wewe, ila ukaamua kunisaliti, si ndio? Ukaamua kunizunguka na kuunda kikundi chenu ili kunifanya vile ambavyo mliamua kunifanya. Sikiliza nikwambie Zai, nitalipiza kisasi, ila si sasa.
We dada, hivi ulipotoka salama kweli huko?
Wewe acha kwanza, acha. Yaani acha nilichokutana nacho mdogo wangu huwezi kuamini.
Sitaki kunichanganya. Umekutana na nini tena?
Yaani huwezi kuamini. Natoka kwenye mishe zangu huko nilikuwa nimetoka. Ninarudi pale mlangoni kwangu pale nakutana na nguo ambayo mimi Sofia nilimpa kama zawadi,
We.
ambayo alikufa nayo ile nguo.
Yaani unavyonihadisia hapo na mimi alionikuta, nimetoka zangu barabarani narudi zangu nyumbani. Nafika tu njia, yani hapo katikati hapo. Huu Sofia huyu hapa.
Nini?
Sofia huyu hapa ni Sofia. Mimi dada, haja kubwa na haja ndogo inataka kunitoka. Natetemeka. Na akasema maneno makali. Mimi mwenyewe nimeogopa. Ndio maana unaniona umetoka huko umenikuta hapa hapa, maana hata nguvu za kuingia ndani nimeshindwa. Nilokutana naye huko.
Kwa hiyo umemwona kwa macho hivi?
Hivi ukiangalia mambo haya ni kama ndoto eh?
Sasa naanza kuelewa ulichokuwa unaniambia sasa hivi. Siku ile unaniambia mimi nikajua ni ujinga, maana unaropoka ropokaga, kumbe sasa hivi ni kweli.
Ila ni bora ulivyojionea mwenyewe. Maana mimi nilikwambia dada, nimekuja siku ile kwako na kulilia shida, nina kanga moja tu. Dada mwenzako nimemwona Sofia chooni. Dada mwenzako nimemwona Sofia chooni, ukaniona mimi sina akili, naongea uongo, naongea maneno ya uongo na uongo na uongo, ukaniingiza ndani nikaenda kuvaa nguo. Sasa leo umeniamini. Na kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikufuataga nikakwambia. Alafu pia kuna neno nilikwambia kuna kitu kitakuja kutokea. Hivi unakumbuka hiyo kauli?
Nakumbuka mimi nikajua unaropoka ropoka, sina kujuaga wewe kiropo.
Ndio haya sasa.
Kweli kimeanza, ni kweli.
Haya, tunafanyaje sasa na mambo ndo anazidi kuwa ya moto.
Sasa cha ajabu sasa, ile nguo mimi nilivyoiona ile, sasa naiachia niiweke chini, narudi kuangalia sikuikuta. Ndio maana narudi hapa kukimbia kuambia.
Toba. Shakuwa mtihani.
Sielewi hata nyumbani napaogopa.
Lakini ndo kwako kule.
Angalau nikae hapa hapa.
Hey, yani bora ya huko kwako kuliko hapa, maana hapa ndo pa moto.
Ndio tukiwa wawili angalau.
We nenda tu dada.
Basi ngoja nirudi mimi nyumbani. Mimi ngoja niondoke. Nipambane na hali hiyo hiyo. Sasa mimi nitafanyaje?
Haya, dadoli. Asa mbona unaacha viatu hapa?
Nimeshachanganyikiwa bwana. Najua haya mambo. Huyu kiachia kwa wenzio kakao kwako.
Taratibu sasa una.